Mtazamaji, karibu tena Redeemers Hour inayoletwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini na kupata salama popote unaponitazama siku ya leo. Nianze kipindi chetu siku ya leo kwa kuleta mrejesho wa mambo ambayo Bwana anayafanya kupitia kipindi hiki katika maisha ya watazamaji wengi wanaotutazama. Kwanza tunamtukuza Bwana kwa mfungo unaoendelea wa siku 100. Tunamwamini Mungu kwa mambo mengi ambayo Bwana anaendelea kuyatenda katika maisha ya watazamaji wetu, na niwashirikisha wengi kwa sehemu ya mfungo huu kwa kutuma maombi yao, na namtukuza Bwana maana tumeanza kuziona shuhuda Bwana akitenda mambo makuu katika maisha ya watu wake. Nao nianze tu kwa kuleta mrejesho wa shuhuda ambazo Bwana anaendelea kutenda katika maisha ya watazamaji wetu. Hapa ndugu mmoja anashuhudia yale ambayo Bwana amemtendea. Anashuhudia kutoka kule Tanga. Anasema anapenda kumrudishia sifa na utukufu Mungu kwa mambo ambayo Bwana amenitendea. Nilituma maombi mawili, la kazi ya mume wangu mwezi wa 4, na ninamtukuza Bwana ametenda na mume wangu amepata ajira. Jina la Bwana litukuzwe. Asante mtumishi wa Mungu kwa kutuombea. Ushuhuda wa pili ambao Bwana ametenda, na ni shuhuda nyingi ambazo Mungu ameendelea kuwatendea watazamaji wetu. Anasema mwaka jana niliandika maombi 4. Mojawapo niliomba Mungu amuondoe mume wangu katika kifungo cha ulevi. Ninamtukuza Mungu maana ametenda, na leo mume wangu hanywi pombe tena. Ilikuwa mzigo mzito, ilikuwa fedheha katika familia hii, lakini leo anashuhudia Bwana amemfungua mume wake na hiki kifungo cha ulevi. Labda unanitazama umekuwa ukiteseka na vifungo hivyo, sijali ni ulevi wa aina gani, lakini Mungu aliyemfungua huyu naona akikufungua katika jina la Yesu Kristo. Na pia kuna ushuhuda mwingine hapa ambaye anashuhudia kwamba Bwana asifiwe Pastor, namshukuru sana Mungu amenionekania kwangu. Nakumbuka mwezi wa kwanza ulitoa huduma kwenye TV, nami nikajiambatanisha nayo, nikatuma ujumbe uniombee niweze kupata mimba, ikipendeza Mungu iwe mtoto wa kiume. Namshukuru sasa tayari mimi ni mjamzito. Jina la Bwana litukuzwe. Ninaamini kuna watu wengi ambao wana matatizo kama haya. Unatamani Bwana akubariki na mtoto. Mungu aliyetembelea hii familia akutembelee leo katika jina la Yesu Kristo. Na kumbuka ni maombi yanayoendelea kwa siku 100, na ni maombi ambayo yana kichwa Efata, maana yake funguka. Ninaamini ya kwamba maisha ya watu wengi yanakwenda kufunguliwa. Ndugu mtazamaji, kama wewe ni mmoja wao ambao umetuma maombi, nataka umwamini Bwana. Kuna mambo makubwa, shuhuda tunaendelea kuzipata za kutisha kutokana na maombi ya Efata. Naamini ya kwamba leo Mungu anakutembelea katika jina la Yesu. Na ujumbe wangu unaendelea, ninaendelea kuangalia ujumbe ambao nimeuita faida ya kufunga na kuomba. Faida ya kufunga na kuomba ndio limekuwa somo langu tunapoendelea katika majira haya ya mfungo unaoitwa Efata, mfungo wa siku 100 ambao Bwana ametuagiza tuingie ili tuwasaidie wengi walio katika vifungo mbalimbali vya shetani. Kumbuka katika Isaya 58 ule mstari wa 6, Isaya 58 ule mstari wa 6, maandiko anasema, je, saumu niliyoichagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulekeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira. Na moja ya faida kubwa ambayo tulianza kuitazama tangia mfungo huu umeanza ni ule mstari wa 6. Anasema saumu Akimaanisha mfungo. Anasema huu ndio mfungo ambao Bwana, haya ndio makusudi ya mfungo. Anasema kufungua vifungo vya uovu. Na tumeshuhudia tangia mfungo huu umeanza, sasa ni kama siku 27 na tunaendelea. Mungu ameendelea kuwafungua watu na vifungo mbalimbali vya uovu. Tumesikia hapo shuhuda za kutisha ambazo Bwana ameendelea kuwatendea watazamaji wetu, yale ambayo wengi ambao wamejiambatanisha kwa kutuma maombi yao, wengine wamejiambatanisha kwa kutuma sadaka zao, na Mungu wa mbinguni amesikia na watu wanaendelea kufunguliwa. Na moja ya kitu ambacho Mungu amelenga katika mfungo huu ni kuwatoa watu katika vifungo vya uovu. Ndugu mtazamaji unayenitazama leo, amini Bwana ya kwamba leo ni siku yako ya kutoka katika kifungo chochote cha uovu ambacho shetani amekufunga kwa muda mrefu. Baba, tunakushukuru siku ya leo kwa mambo makubwa ambayo umeendelea kuyatenda kupitia Redeemers Hour. Ninakushukuru siku tena ya leo kwa yale ambayo unakwenda kutenda kwa mtazamaji wangu anayenitazama. Litume neno lako tena Baba, kawaponye watu wako, kawatoe katika maangamizo yao, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Na unisikilize ndugu mtazamaji, kila mara kanisa linapoomba, malaika wa Bwana wanaachiliwa kuwafungua watu wake. Tumesimama kuwaombea watu wengi ambao Mungu ametuunganisha nao, na ninaamini leo Mungu ananiunganisha nawe. Nimekuambia kwamba tuna mfungo unaitwa Efata. Mfungo huu ni mfungo wa siku 100. Watu wanaomba, kanisa la Kristo linaomba, kikosi changu kinaomba, na tuna maombi ambayo katika mfungo huu tunaendelea nayo kwa masaa 24. Na nisikilize, nakupa siri, labda umeteseka kwa muda mrefu na vifungo ambavyo umejaribu kwa kila namna vikashindikana. Kumbuka mahali ambapo Yesu alisema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Naamini ya kwamba kuna aina ya vifungo ambavyo shetani hawezi kuachia mpaka madhabahu makubwa kama haya ya kufunga na kuomba yameinuliwa juu. Na mambo ambayo Bwana anafanya kila mara kanisa linapoomba ni kwamba Bwana anaachilia malaika ili kuwatoa watu wake katika magereza ambayo shetani ameweka ndani. Ukisoma katika Luka sura 22 ule mstari wa 40, maandiko anasema walipofika mahali pale akawaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mstari unafuata anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. 42 anasema akisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. 43 anasema malaika kutoka mbinguni akamtokea amtie nguvu. So kila mara tunapoomba malaika wanaachiliwa kututia nguvu. Nao nisikilize ndugu mtazamaji, hauwezi kutimiza kusudi lako, hauwezi kutimiza hatima yako kama upo katika gereza la kiroho. Hamna gereza mbaya kama gereza la kiroho. Unaweza kuwa uko huru unatembea barabarani, unaweza kuwa unaendelea na maisha unayoishi leo, lakini kiroho adui amekuweka gerezani. Na unajuaje upo katika gereza la kiroho? Kuna dalili kadhaa ambazo ukiziangalia hizo, ama kama zinadhihirika katika maisha yako, utajua hapa nipo katika gereza la kiroho. Kumbuka kushindana kwetu sisi, Biblia inasema si juu ya damu na nyama. Tunashindana na falme, tunashindana na wakuu wa giza hili, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho ya damu na nyama. Ulimwengu wa roho unaonekana kwa macho ya roho, ambayo watu wengi hawana macho ya roho. Lakini kutokuwa na macho ya roho haimaanishi kwamba ulimwengu wa roho haupo. In fact, ulimwengu wa roho ni halisi zaidi kuliko ulimwengu wa mwili.
Na kuna watu leo wanatembea. Wiki iliyopita nimekuwa nikifundisha kwa habari ya madeni. Nao njoo usikilize watu wanavyoteseka, watu wanavyolia kwa sababu ya vifungo vya madeni. Madeni mengine sio madeni ya kawaida. Ukisoma message na maombi ya watu wengi ambayo umetuma, ukisikia yale ambayo watu wanapitia, sio madeni ya kawaida, ni vifungo vya kiroho. Na ninakuhakikishia wewe uliyetuma maombi yako kuombewa kwa habari ya kutoka katika madeni, amini Bwana, nimesimama na wewe muda sio mrefu. Tunapoendelea na haya maombi ya Efata, maombi ya kufunguliwa, ninaona Yesu akikutoa katika vifungo vya madeni katika jina la Yesu Kristo. Moja ya dalili ya kwamba umekaa katika gereza la kiroho ni wakati unakaa katika tatizo kwa muda mrefu. Angalia katika kitabu cha Zaburi 107 ule mstari wa 10. Zaburi 107 ule mstari wa 10. Maandiko anasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti. Anasema wamefungwa katika taabu na chuma. Wamefungwa katika taabu na chuma. Unapofungwa katika taabu na chuma, inachukua muda mrefu wewe kutoka katika ile tatizo. Labda unanitazama leo na kuna tatizo unapitia, kuna changamoto unaipitia, na kwa muda mrefu umejaribu kutoka, imeshindikana. Ni dalili ya kwamba adui amekuweka katika gereza la kiroho. Na nisikilize ndugu mtazamaji, moja ya kitu ambacho Yesu amekuja kufanya ni kutuweka huru. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Leo unapolipokea neno, sijali ni gereza gani shetani amekuweka ndani, labda uko katika gereza la madeni kama watu wengi wanavyopitia leo, ninatabiri katika jina la Yesu unatoka kwenye hilo gereza katika jina la Yesu. Soma katika hiyo Zaburi 107 tena ule mstari wa 13. Zaburi 107 ule mstari wa 13. Maandiko anasema, Zaburi 107 mstari wa 13 anasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana. Tunapoomba kama tunavyoomba hivi katika maombi ya Efata, maombi ya siku 100, tunamlilia Bwana katika dhiki zao. Tumesimama katika pengo kumlilia Bwana kwa sababu ya changamoto ambazo watu wengi wanapitia. Ninajua kuna watu leo wanaumwa, hawawezi kufunga siku 100 kama tunavyofunga leo, na tumeinuka leo kusimama kwa pengo kama walinzi kwa ajili ya hatima za watu wengi, ili kuwasaidia kutoka katika dhiki ambazo wanapitia. Ninaona leo Bwana akikutoa katika dhiki zao anaposikia maombi ya watakatifu hawa katika jina la Yesu. Anasema mstari wa 14. 14 anasema aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Akayavunja mafungo yao. Sijali adui ametumia nini kuyafunga maisha yako, ninamuona Yesu akikufungua katika hayo mafungo katika jina la Yesu. Mstari wa 15 maandiko anasema na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Mstari wa 16 anasema maana ameivunja milango ya shaba, amekata mapingo ya chuma. Tunazungumzia magereza ya kiroho, na leo nimetumwa kwa mtu aliyefungwa katika gereza la kiroho, na leo ninaona kwa damu ya Yesu Bwana akikutoa katika hilo gereza katika jina la Yesu Kristo. Nikupe mfano kabla tujaomba siku ya leo, kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 4. Kusoma katika Matendo ya Mitume tunaonyeshwa habari hapa, habari za Petro. Petro alikuwa mmoja wa muhimili mkubwa wa kanisa la Kristo. Maandiko anasema na Petro alikuwa ni mtu ambaye hatima ya kanisa ilimtegemea. Lakini angalia, alikamatwa na kuwekwa gerezani katika ule mstari wa 4. Nisome kwa haraka. Maandiko anasema katika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 4, na alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa kumweka mbele ya watu. Labda ninaongelea Petro ambaye ni wewe leo. Mstari wa 5 anasema basi Petro akalindwa gerezani, Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Malegos kapalia gados kapalia. Kanisa likaomba kwa juhudi. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Tumesimama kwa siku 100, maana tunaamini kuna watu wanatutazama. Tunaamini kuna watu wameunganishwa na mfungo huu ambao hatima ya taifa inawategemea, hatima ya familia zao inawategemea, hatima ya watoto wao inawategemea. Lakini adui ameweka katika gereza. Kuna aina nyingi ya magereza, na leo ni kama Petro, adui amekuweka kwenye gereza. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, tunapoendelea na haya maombi, wewe Petro unayonisikiliza na umewekwa katika gereza, liwe ni gereza la madeni kama nilivyohubiri Jumamosi iliyopita, na watu wengi wameniambia, wametuma maombi wakiteswa na vifungo vya madeni. Ninatabiri katika jina la Yesu, Bwana anakutoa katika hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Angalia mstari wa 6, ndiko anasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Sijali ni nani anayelinda gereza lako, lakini namjua anayeweza kutoa katika gereza, na leo anakutoa katika hilo gereza katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 7 anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamlika mle chumbani, akampiga Petro upavuni, akamwamsha, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Tuendelee. Anasema malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Mstari wa 9 anasema akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanyiwa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10 anasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata lango la chuma. Lango la chuma. Maandiko anasema la kuingia mjini, anasema ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Katika mfungo huu wa Efata, kila Petro aliye katika gereza, labda ninavyoongea leo, kama Petro leo upo kwenye gereza la madeni. Labda ninavyoongea kama Petro, wewe uko kwenye gereza la utasa. Labda ninavyoongea kama Petro, wewe uko kwenye gereza la kukosa kazi. Labda kama Petro leo ninaongea, uko kwenye gereza la upweke, la kutokuolewa. Ninakutabiria katika jina la Yesu, yule malaika aliyetumwa kumtoa Petro katika lile gereza, tunapoendelea kuomba, anasema kanisa likaomba kwa juhudi, then malaika wakatumwa na wakamtoa katika lile gereza. Ninaona malaika akitumwa leo kukutoa katika hilo gereza katika jina la Yesu Kristo. Sijali ni nani amelinda gereza lako, wametumia joka gani, wametumia hirizi gani, wametumia tambiko gani. Namjua Yesu, naijua damu ya Yesu, najua huduma ya malaika. Hakuna mahali ambapo Mungu hawezi kuingia akakutoa. Sikiliza ndugu mtazamaji, maandiko yanasema katika Isaya 42 ule mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Anasema wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Moja ya baraka ya kufunga ni kwamba kila mara watu wa Mungu wanapofunga kunaachiliwa marejesho. Na maandiko yanasema watu hawa wameibwa, watu hawa wametekwa. Labda ninavyoongea ninamwona mama mmoja ambaye mume wako ametekwa, amekuachia watoto, amekutelekeza, Wala hakujali tena. Kuna mtu ameteka nyumba yako, ninakutabiria leo, yule mme wako aliye kwenye gereza anaachiliwa leo kwa upako wa Roho Mtakatifu. Ninatabiri kabla siku 7 hazijaisha, nikisimama kwa madhabahu haya ya mfungo wa Efata, huyo mwanamume anarejea nyumbani katika jina la Yesu. Huyo mtoto wako ambaye amelewa bangi, ameharibika na leo ameweza kufanya vitu ambavyo sio vizuri na ni dalili anaelekea magerezani, nina prophesy katika jina la Yesu, chini ya siku 7 katika madhabahu haya ya mfungo wa Efata, ninaona Bwana akimwokoa katika jina la Yesu Kristo. Anasema watu hao wamekuwa mawindo na wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka. Kwa nini? Hapana mtu asemaye rudisha. Leo nimetiwa mafuta na Roho wa Bwana kutangaza marejesho, marejesho ya wanaume walioacha ndoa zao, marejesho ya wanawake waliokimbia na kuacha waume zao, marejesho ya wagonjwa ambao wameshindikana kutoka katika vifungo vya magonjwa. Niwaambie, Jumamosi iliyopita, huyu mama wa Mwanza aliyejifungua mwezi wa 3 akasema baada ya kujifungua, baada ya wiki kadhaa akawa anafanya kazi ya usafi pale nyumbani. Ghafla kitu kikalia tu mgongoni, na kutokea hapo akashindwa kutembea, hata kukaa akashindwa. Na amezunguka hospitalini, kila wakiangalia hawaoni tatizo. Then baada ya wiki iliyopita pokea kipindi changu, ilikuwa kwa neema, alipopiga nikapokea namba ya simu yake na nikamwambia, Roho Mungu akaniambia huyu mama haumwi, huyu mama amefungwa, huyu mama amefungwa, ametupiwa mshale. Na nikaamuru huo mshale, akinisikia nikiomba, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo akiwa amelala chini, nguvu za Bwana zikamwingia, zikamnyanyua pale pale, akaanza kutembea. Leo ni mzima, na yale hayakuwa magonjwa, kile kilikuwa kifungo. Ninaamini kuna watu wananitazama leo, adui ameigiza kwenye maisha yao, wanaonekana wanaumwa, lakini sio magonjwa ya kawaida, ni mapepo yamemkalia, ni mapepo hayataki atimize hatima yao, na yanatafuta kumwangamiza. Ninakuja kwako leo nikitabiri kama neno linaposema hapana asemaye rudisha. Leo ninasema unarejeshewa afya yako. Ninatabiri unarejeshewa afya yako katika jina la Yesu. Kuna watu leo ninavyoongea umepoteza miaka mingi. Kuna ndugu mmoja ananishuhudia baada ya kupata pension kake, baada ya kupata ile kinua mgongo, anasema kuna watu walikuwa wamemkopesha hela, watu kama watano. Anasema baada ya kupata pension alidhani ya kwamba akipata atawalipa. Pension ilipotoka ile interest ikawa imepanda, pension yote ikaishia mikononi mwa wadeni, nao analia kwa sababu haoni kesho atatokaje, kwa nini kila alichotegemea tayari kimechukuliwa kwa madeni. Hicho ni kifungo. Nataka nikuambie, ninamjua Mungu ambaye ni chanzo, anayeweza kukupa mkate wako wa kila siku. Ukitoka kwenye hayo magereza, nataka nikuambie, yeye anayewalisha ndege atashuka kukulisha wewe katika jina la Yesu Kristo. Nimalize kwa kuombea wale ambao hawajampokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na pia kupitia haya maombi ninakupa nafasi, maana kwa miezi mitatu ninatoa nafasi ya watu kutuma maombi yao. Kuna wale walio na uwezo wa kutuma kwenye email. Ukitoka kwenye email tutaweza kuyaprint yale maombi, kuyaweka kwenye sanduku ambalo tumeliandaa, tunaliita sanduku la agano, ambalo linazungukwa na watu kuomba masaa 24 usiku na mchana kuombea mahitaji yako. Au kama huwezi kunitumia kwa email, tuma basi kwa WhatsApp number au tuma kwa SMS. Na ninamwona Bwana ambayo ameanza kujibu maombi kwa siku 100. Haijalishi tatizo lako ni kubwa namna gani, ninaona Bwana akikutoa katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kutuma maombi yako kajiunganisha na kila ambacho Bwana anafanya. Kabla sijasoma, kabla sijaombea wanaompa Yesu maisha yao, nisome huu mstari mara moja, Zaburi 20 kuanzia mstari wa kwanza, ili nikuunganishe na haya maombi. Anasema, Bwana kujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Anasema mstari wa pili, anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Moja ya siri ya kujiunganisha na haya maombi ni wewe, kwa kuwa wengi hawezi kufunga siku 100, lakini unaweza kutuma maombi yako na ukashiriki katika haya maombi kwa kutuma sadaka yako kwa ajili ya kueneza Injili. Kama vile sadaka ya mtu imeniwezesha kufikia wewe, vile vile unaweza kupanda hiyo sadaka na ukayatuma maombi yako kwa wale walio na uwezo, na kupitia sadaka yako ukajiunganisha na haya madhabahu makubwa ya mfungo wa siku 100. Naona Bwana akikuweka huru katika jina la Yesu. Nimalize kwa kuombea ndugu yangu ambaye haujampa Yesu maisha yako. Nataka ujue kama hujaokoka tayari uko mikononi mwa adui, na leo Yesu amenituma nikutoe pale. Omba nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amen. Taka ujue umeokoka, tafuta kanisa mahali ulipo la kiroho ambalo Mungu atakuongoza ukaweze kukulia wokovu, wewe ambaye haujawahi kwenda kanisani. Nataka pia nikushauri, kama umeokoka, nataka unitumie namba, jina lako na mahali unapotoka kwenye zile namba, ili nidumu kukuombea ukaweza kusimama katika wokovu. Na pia wale ambao wana mahitaji mbalimbali, ili tukaweze kubeba, malaika waachiliwe kutoka kwenye gereza lolote lile. Taka utume maombi yako kwenye hizo namba ama hiyo email, ili tukaweza kuprint yale maombi tukaweza kusimama na wewe. Na wewe ambaye umetuma maombi, tarajia muujiza wako. Na wale ambao tayari Bwana ameweza kufanya, tuma shuhuda zenu kwenye hizo namba. Wale ambao wanatuma sadaka zao, tuma sadaka yako kwa hizo namba zinapotembea, itapokelewa kwa shukrani na nitakutaarifu baada ya kutuma sadaka yako. Acha nijue kwa kutuma jina lako, nijue ulichotoa, ili nisimame na wewe hata kuunganisha na madhabahu haya yanayoendelea kwa wale walio na uwezo. Otherwise, nakuombea wewe mgonjwa mahali ulipo, nyosha mkono wako kuelekea runinga hii. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe pepo la magonjwa, sijali jina lako, huu mwili ni hekalu la Bwana. Chukua virago vyako, toka kwa jina la Yesu. Maumivu yanakuachia mama, maumivu yanakuachia kwenye mgongo, ninavyoomba sasa katika jina la Yesu. Mguu wako wa kulia, ninaona tatizo. I prophesy huo mshale uliorushwa juu ya mguu wako out katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwenye hiyo ndoa, vita vinakoma kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana umetenda kwa jina la Yesu, amen. Mungu amekutendea chochote kupitia kipindi hiki, nataka unitumie shuhuda zako kwenye hizo namba, na Mungu akubariki. Endelea kusimama pamoja nasi. Wale ambao Mungu atawatia moyo kupanda kwa ajili ya kipindi hiki, na Mungu akubariki. Pia tufuatilie kwenye YouTube zetu yale maombi yanayoendelea, utaendelea kufuatana nasi kwenye YouTube na Mungu atakubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta wa Redeemers Hour. Shalom. Amen.